Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana hapa Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa neema, baraka na rehema zake ambazo ameendelea kuachilia kupitia maisha yetu. Lakini pia namshukuru kwa wewe ambaye uko tayari sasa kuweza kusikiliza neno lake. Namwomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza mwanzo mpaka mwisho. Leo ningependa kuzungumzia roho ya hofu. Ha? Roho ya hofu. Unaweza ukafikiria pengine roho ya hofu ni hofu yoyote ile ni roho. Lazima tuelewane mpaka hapo. Ukiona mtu ana upendo ule wa kimungu, maana yake nyuma yake kuna Roho Mtakatifu. Yaani hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwenye matunda ya Roho Mtakatifu hakuna hofu. Amina. Na ukiona una hofu, maana yake kuna roho nyingine ambayo sio Roho Mtakatifu. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Ndio maana tunaita roho ya hofu. Kwa hiyo hofu yenyewe ni roho. Kwa sababu Biblia inasema hatukupewa roho ya nini? Ya uoga, ila tulipewa roho ya ujasiri. Sasa kama hatukupewa roho ya uoga, ya hofu, wewe hiyo hofu unaitoa wapi wakati una Roho Mtakatifu ndani yako? Amina. Roho Mtakatifu ni mfariji wako. Maanake japokuwa utapitia changamoto, yeye anachofanya na kufariji, anaondoa ile hofu ndani yako. Ndio maana ni roho wa ujasiri. Amina. Na ukiona una hofu sana kwenye maisha yako, maana yake roho inayotenda kazi ndani yako sio Roho Mtakatifu. Lazima tuelewane hapo. Haijalishi utapitia wakati gani mgumu, kwa sababu kuna ile amani ambayo inaachiliwa ndani yetu, amani ambayo imepita amani ya kibinadamu ambayo inafikirika kwa akili zetu. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hofu moja kwa moja ni roho, na hii roho ya hofu ndio roho ambayo imeangusha watu wengi sana. Haijalishi wewe ni mwanafunzi, kuna wanafunzi ambao wamefeli mitihani yao kwa sababu ya hii roho ya hofu. Yaani ikikaribia 3 weeks ana panic, anaanza kuona kama hakuna alichosoma. Kuna watu ambao baada tu ya kuambiwa kwamba wameathirika, ile hofu moja kwa moja ilianza kuwaua. Lakini before hawajapata taarifa hiyo, walikuwa wanaishi vizuri kabisa. Unaweza ukagundua kumbe hofu ni roho. Na ndio maana Daudi anasema wamepata hofu pasipo na hofu. Yaani maana yake ni kwamba kwenye maisha yako ukiona unaishi katika hofu, ujue kuna changamoto kubwa sana ambayo inakukabili, kwa sababu hofu ni roho ya shetani, ni roho ya adui. Hofu sio roho ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu yule. Sawa, sio tunda la Roho Mtakatifu. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo by any means, ndio maana kuna maombi ya kushinda hofu, kwa sababu hofu ni roho ya adui. Kuna maombi special kwa ajili ya kushinda hofu, na unaweza ukajoin kwenye group letu la WhatsApp. Tunaendelea kujifunza kupitia hilo group mambo mengi, na tunaendelea na mfungo leo ikiwa ni siku ya kwanza. Amina. Ni vyema zaidi ukajiunga. Sasa nikuonyeshe tu, ukisoma ile Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Unaweza ukaona muoga, mtu muoga maana yake wakati wote ana hofu. Si tunaelewana mpaka hapo? Sasa muoga anakuja kufananishwa na watu wa ajabu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabuduo sanamu, waongo. Unaweza ukaona kumbe hofu inaweza kukupeleka motoni. Na shetani anatumia hofu kuweza kukuangusha. Na mpango wa kuanzisha biashara, hofu inajaa mpaka unaona hii biashara hapana, hii biashara nitafeli, kwa sababu umeangalia watu wengine. Na shetani anatumia sana ufahamu kuharibu mipango ya watu wengi. Kwa roho ya hofu utaishinda kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako. Roho ya hofu utaishinda kwa mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Manake angalia mahusiano yako na Mungu yamekaa vipi, na ukiyatengeneza vizuri, manake moja kwa moja Roho Mtakatifu atakaa kwako. Lakini Roho Mtakatifu tunampokea katika ubatizo. Haina maana ukishabatizwa basi kazi imeisha, kwa sababu Paulo anazungumza na Timotheo anamwambia usimzimishe huyo Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wamebatizwa walimzimisha huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja kwa moja nenda mbele za Mungu, omba rehema zake, tubu, kiri kuwa hakika matendo yako machafu yamemzimisha Roho Mtakatifu. Alafu muombe sasa Yesu Kristo aweze kumnyanyua tena, aweze kumwamsha huyo Roho Mtakatifu ambaye ulimzimisha kwa matendo yako maovu. Amina. Ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Fahamu, roho ya hofu ni moja ya roho ambayo imesababisha hata magonjwa ambayo hukustahili kuwa nayo. Watu wana pressure, wana vitu vya ajabu kwa sababu ya roho ya hofu. Kuna mtu akisikia tu mtoto wake amepata ajali, yani pressure, imagination, shetani anapitia humo humo, anampeleka kwenye eneo la tukio, gari imepinduka, amechomwa chuma kimepita tumbo mpaka nyuma, amepasuka katikati kichwa. My friend, that is the devil. Roho Mtakatifu hawezi kukuletea imaginations za ovyo kama hizo. Watu wengi sana wameangushwa. Yani mtu mpaka ile taarifa inakuja, mtoto anarudi nyumbani mzima wa afya, mama ana pressure kalazwa. Aliyepata ajali mzima, aliyepokea taarifa amelazwa. Magonjwa kama ya pressure na mengine, watu wengi yameletwa na roho ya hofu. Kwa hakikisha unapokuwa unaenda mbele za Mungu, omba, omba ushinde roho ya hofu. Basi tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema zako na baraka zako. Tunasema asante kwa maana umetufundisha somo hili la kuishinda roho ya hofu. Tunakushukuru e Mungu wetu. Basi tunaomba e Bwana, malaika wako na roho wako waweze kuzunguka na kututia nguvu, kututia nguvu ya kushinda hofu, kututia nguvu ya kushinda hofu. Tunaomba e Bwana utujaze na Roho wako Mtakatifu na nguvu zake zitende kazi ndani yetu. Pengine e Bwana tulianguka katika dhambi, na pengine e Bwana maisha yetu, mtindo wa maisha yetu, tumesahau kuomba, tumesahau sala, na pengine imepelekea e Bwana kumzimisha Roho huyu Mtakatifu. Tunaomba rehema zako utuhurumie e Bwana, utusafishe na damu yako, utustahilishe tena e Bwana kuweza kusimama mbele pa patakatifu pako. Utustahilishe tena e Bwana, Roho Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani yetu. Tunaomba e Bwana rehema zako, funua rehema zako e Bwana pale ambapo tulianguka, utusamee na kutusafisha na damu yako takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.